Mambo vipi wadau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastoli. Kama juzi jinsi tulivyoongea kwamba tutakuwepo na habari kuhusiana na maajabu ya huu mlima ambao unaitwa mlima wa Kungwe ama Kiloka ya Kungwe. Angalia jinsi moshi na jinsi inavyokuwepo na umande juu kule. Huu ndio mlima ambao wenye maajabu mengi na wanyama ambao wakali sana. Tanzania yetu ni nzuri kweli, ni hakika ya kujivunia. Tanzania ina mandhari nzuri. Leo nataka nikuelezee ama nimemleta mtu ambaye anaweza kuelezea juu ya huu mlima. Habari yako mamangu?
Habari nzuri.
Sauti kidogo. Hebu tunahitaji kusikia maajabu ya huu mlima, kwamba watu wanasema wakienda kuwinda alafu kuna kitu kingine. Je, kuna maajabu gani katika huu mlima?
Huu mlima kuna maajabu, wakienda kuwinda, wanaenda kutega mitego. Lakini mitego wakija kutega, huyo mbaba alipewa tu maajabu, yani hata wote tuliyashangaa. Akaenda kula akatega akarudi. Alipoenda kukagua mitego, akakuta mnyama amenasika. Upande binadamu, upande ni mnyama wa porini, kama ni shetani. Aliporudi yule mbaba kufika hapa hajaelezea. Lakini mwisho wake tu yakaja akamtokea matatizo kule polini, ajenda tena kwa sababu akawa tayari anaumwa. Tumekaa naye yule mzee mpaka mwisho wake, tukawa mwishoni akaja kusema, jamani, mimi nimeenda kule polini nimekuta kitu cha maajabu. Kitu kile yani nimetega mitego yangu, nimeenda kukagua nikakuta upande binadamu upande shetani. Amevaa nguo zake za maajabu kama vibwaya. Unaona, ikabidi yule mzee alipotamka vile tu na kifo kikamkuta hapo hapo.
Kikamkuta hapo hapo. Sawa sawa. Sasa na vile vile bado watu wanauliza, juzi niliwapa histori kuhusiana na huu mlima ambao unaitwa Kiloka ya Kungwe.
Na
Sasa wanasema kuna maajabu mengine kuhusiana na kuna bwawa huko. Je, lile bwawa ama kuna mzee ambaye alikuwepo mwindaji anawinda huko. Je, unakumbuka kumbukumbu gani ambayo iliyokuwepo huko mlimani?
lile bwawa kawaida na desturi wanapohadisia, wanapoliongelezea wale watu wanapofika, binadamu mwenzangu mimi tu wasiwezekana uwezi ukafika kule. Yaani kule wanaofika labda kama wale waganga hivi wanaenda kwenye maombi, wanadai wanaenda, na ukienda kule utakuta kuna ndizi, kuna tangawizi ziko kule, na kuna bwawa kubwa sana, kuna samaki, lakini uwezi ukachukua wale samaki na uwezi ukachukua maboga, utayakuta yamezaa kule, kama una machungwa, unaona, sijui ndimu zipo kule, unaona, tangawizi kama kwa sana, lakini huchukui hata kimoja.
Machungwa.
Kama ni ndizi utakula kule, kama ni maboga utakula kule. Wao kila pale ukimaliza umemaliza. Na kama kuna mwaka mmoja mzee mmoja alienda na mpwa wake, walipofika kule wakakuta bwawa lile wamechukua samaki. Waliporudi kuchukua wale samaki wameondoka nao mpaka nyumbani. Kufika nyumbani yule mpwa wake akapanda na majini, akadai, bwana wa samaki rudisha kule kule. Kweli wakafanya muamala ule wa kurudisha wale samaki, ikabidi wamweke utangani. Kumweka utangani,
Utangani ndi sehemu gani? Kwa mganga ina maana.
ehe, wakamweka utangani. Utangani pale ikawa ile nyimbo alikuwa anaimba, maana yake kutaka nini? Kurudisha samaki yule.
Samaki na wasamehewe kwa sababu samaki walikuwa tayari washakufa.
Ehe, wameshakufa tayari na wameshapikwa, wameliwa. Ikabidi waende mtoni tena, mbali na mto ule, wameenda kuopoa. Asubuhi ikawa wamechukua jukumu, wameenda kuwarudisha kule kule. Akiwa akiimba yule mzee wakati huo wanaondoka, anaimba, mjomba kaniponza, mjomba kaniponza, mjomba kaniponza. Basi ikabidi pale tena ndio walipofika kule, wametosea wale samaki, wamerudisha kwenye bwawa. Yule baba na mjomba wake na watu wengine wakawa wamerudi. Ni usalama wake yule mbaba kweli, ameishi tu akaishi tu. Lakini sasa ikawa tena ndio wale madudu tena ndio wanayo tena, ila walienda tu kutosea kusudi wasipate matatizo ya mara kwa mara.
Mara kwa mara, ndio.
Ehe, ndio tatizo ya mlima ule pale. Hata tunaokaa huku kwa siku za nyuma tulikuwa tunaona tochi inawaka kama kuna binadamu, lakini yale ni yote ni mazingamuzi ya wapi tuseme, yale ni yote ya kule ule mlima, maana ule mlima huwezi ukaingilika mwenzangu mimi.
Ni mazingaombwe ya juu ya huu mlima.
Sisi Tunaweza tukaingia, yani tukaishia chini chini tu kufukuza kama wanyama. Lakini kwa mambo mengineyo hapana. Na ilitokea hiyo.
Ilitokea hiyo. Aha. Kwa hiyo lakini hakuna mwindaji yoyote ambaye aliyoweza kuwindaga siku moja na akafanikisha.
Kuwinda kusema labda abebe bunduki au nini. Yani wanaoenda kule ni wale wanaotega tega mitego. Kuna mzee mmoja anaitwa Mwagizeni, anakaa ni hapa hapa karibu yetu tulipo, lakini anaendaga tu, anavaa vibwaya, unaona? Akishavaa vibwaya anaingia kule porini. Kule ana uwezo kukaa siku 3 hata wiki mzee yule. Akirudi kule manake achagui mnyama wa kula. Yeye wote anopata na anamtumia tu, fungasha anarudi naye. Ni huo mlima ndio wanaomudu zaidi zaidi, lakini sio atoke sijui mbaba kwa na bunduki yake aje akapige mnyama kule Hamna.
Na hakuna. Ina maana kuna mauzauza.
Labda kama ni zidi, labda kama watu tu waje tu watusaidie, kama madudu yanokula kula chakula ni nyani, hawa kweli wanaweza akapiga, lakini hawapandishi kule juu akafika kwenye mlima. Hawafiki. Wanaishia hivi vitu chini chini hapa, kazi zao zikiisha wanaondoka. Huu ni mlima Wa maajabu ndio unaotabiriwa huu.
wa maajabu.
Kwa kila binadamu akija akwambia kama mlima huu hauwezekani.
Huu mlima kweli una maajabu mengi na vitu vingi. Mimi wananiita Abi Mastori katika simulizi zetu. Kila kijiji ambacho nachofika huwaga napenda kuchukua simulizi na watu wapate kuzijua simulizi ambazo zinazopatikana katika milima. Hii ni milima ya maajabu na mimi nimefika huku, na leo hii nilikuwepo na mama yetu aliyokuwepo anatupa story kuhusiana na huu mlima. Huu unaitwa Kiloka ya Kungwe. Mamangu bwana we nenda. Na mimi nataka niwaambie watu katika makala hii, Tanzania yetu ni nzuri sana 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 sana, na wakulima vile vile. Huku ni mbali sana, paka ukifika huku basi uache kazi uamue kazi. Leo hii tumepata historia ya kilima ambacho Kiloka ya Kungwe huku, ambapo kuna maajabu mengi katika huu mlima. Wananiita Abi Mastori katika 1 na 2 na 3 bwana, kama hivyo. Saluti sana kwenu nyinyi mliokuwepo mnanitazama.